Utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ikisema kwamba watakaohusika katika ufisadi, ucheleweshaji au ubadhirifu wa fedha za umma watafunguliwa kufanya mafunzo, watafunguliwa mashtaka na serikali.
Ni ziara iliyofanywa na naibu mkuu katika ofisi ya utendaji ya rais, Bwana Eliud Owalo, na onyo kali limetolewa kwa wanakandarasi na wanasiasa watakaoshindwa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa uwajibikaji.
We are also witnessing a worrying trend of contractors who do not have technical capacity bidding for government jobs, undercutting other competitors by way of price, quoting low. Then they end up being awarded 2, 3 different projects at the same time, yet they do not have the capacity.
Katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya kitaifa katika kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi, Bwana Owalo amesisitiza kuwa miradi yote lazima itekelezwe na wanakandarasi. Watakaoshindwa wataorodheshwa na kuzuiwa kushiriki katika miradi ya siku zijazo.
Let me caution once more that if there are contractors who have been awarded government projects and government has made the necessary payments based on attainment of the requisite milestones, but the contractors still are not able to implement those projects, we will blacklist those contractors.
Hata hivyo, amewaonya wanasiasa watakaofanya ubadhirifu wa fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi mbalimbali na kusisitiza kuwa hakuna senti ya umma itakayopotea.
If government has made payments for implementation of certain projects, but the project is not progressing, there are ways and means through which government will recover the money, including but not limited to prosecution of the concerned individuals. So let us not play ping pong games.
Shekale Hassan, TV47.